Shukuru sana kwa siku ya wanawake kutuwezesha sisi wanawake mpaka tunapata fursa mbalimbali. Kama mimi mwenyewe nimegombania uwenyekiti wa mtaa mwaka 2024, lakini kwa kudura za Mwenyezi Mungu nimepewa nafasi, na katika kata ya Kingo tumekuwa wanawake ni watatu, wanaume ni wawili. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha mpaka tumefikia wanawake na sisi tunaweza. Kwa nafasi ya urais hatuna shaka naye Mama Samia. Mama Samia anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nawaombea wanawake wenzangu msiwe nyuma kimaendeleo, tumuunge mkono mama yetu, tujiunge kugombea nafasi mbalimbali kama za udiwani, viti maalumu, kama za ubunge, viti maalum, na sisi tupate hata wawakilishi wanawake bungeni, na sisi tukatoe hoja zetu.
Kila kata na wilaya zitakuwa na matukio mbalimbali ya kufanya kama ifuatavyo. Tutaandaa mahojiano kuhusu nafasi ya mwanamke na mchango wake. Kwa hiyo kutakuwa na wawezeshaji ambao wanapita huko kuhamasisha mada hiyo na kuizungumza mada hiyo kwa wadau mbalimbali, wahusika mbalimbali. Nafasi ya mwanamke na mchango wake. Kuandaa maonesho ya vikundi vya wanawake wajasiriamali huko kwenye ngazi za kata na wilaya. Kuandaa makongamano yanayobeba ujumbe wa kauli mbiu. Tunaomba, ni maelekezo yangu, naomba na kuelekeza kwamba hizi mada muandae watu ambao wanajua kuzieleza. Kuandaa matembezi ya hiari na mashindano ya michezo, kuendesha kliniki ya msaada wa kisheria. Natoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro kushiriki kwa wingi katika maadhimisho haya muhimu katika ngazi zote nilizoziainisha, kwa maana ya mkoa, wilaya na kata. Ndugu zangu wana Morogoro, hii ni fursa ya kuungana na kuleta mabadiliko chanya katika jamii zetu, huku tukitambua na kuthamini mchango wa wanawake na wasichana katika maendeleo ya taifa letu. Huwa napenda kusema hakuna jamii inayoendelea kwa kiukweli, kwa dhati. Jamii ambayo ina misingi ya kuwaacha wakina mama nyuma haiwezi kuendelea kwa utaratibu, haiwezekani.